Yeah. Leo tuna wanafunzi wetu ambao ni new believers na newcomers ambao wamekuwa kwa darasa kwa muda wa mwezi moja na wiki moja. Tunawaombea leo rasmi wafanyike washiriki. Praise the name of the living God. Yeah, tunapitisha watu kwa darasa kwa sababu Yesu alisema na muwafundishe. Amen. Na tumegundua watu wengi leo kuna mafundisho ya msingi hawajui, na kwa hivyo inabidi turudishe watu kwa darasa ili mtu apitie, ajue wokovu ni nini, ubatizo ni nini, kujazwa na Roho ni nini, rapture ni nini, kuwa stewardship, good steward ni nini. Haleluya. Tuko na topic kama 11 ambayo huwa tunafundisha watu, na wale wanazingatia, utaona maisha yao inaendelea kuwa bora. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So tuna wanafunzi wetu wamekuwa darasani, wanafunzi 14. Situpigie Yesu makofi mazuri. Tumekuwa na wanafunzi 14. Nataka tufanye ibada yao kwanza kabla sijaenda kwa neno la Bwana, na itakuwa vizuri. Kwa hivyo nataka tuwapokee hapa, wawekewe wimbo wao waliouliza, na ili tuwapokee. Wanakuja.
Karibu Bwana. Ukituona tumevaa gown, si mnajua kuna kenye tumefanya. Tumekuwa kwa darasa for 6 weeks na tumeona Mungu akitusaidia. Ni kwa sababu haijakuwa rahisi kukuja mapema kufunzwa na mchungaji wetu. Baba, Mungu akubariki. Kweli wewe ni pastor wa maana, tunashuhudia uwepo wako. Amejitoa, yani sijui niseme nini. Yani pastor ni pastor wa baraka. Kwa hivyo kanisa, this is a place to be. Amen. This is a place to be. Hata new believers, this is a place to be. Hata mimi nimetamani muda mrefu, lakini nilikuwa hata naambia marafiki zangu siku ya Mungu itafika. Na ni kweli imefika, na namshukuru Bwana. Tuko na memory verse tutakayowaambia kwa Kizungu na kwa Kiswahili ili muone hao watu hawakuwa wanakuja bure. Ni kweli tumejifunza mengi, hata mimi nimejifunza mengi, ni kwa sababu hata kuna yenye mimi am not a new believer, mimi niliokoka kitambo, but pastor huwa anatuambia ati kwa nyumba ya Mungu kuna kwa hata na wenye PhD, graduate nini na mtu hata wa nursery. Ni kweli, lakini neno la Mungu ni la uzima wa milele. Kwa hivyo simbarikiwe tutakapoenda kuambia.
Joshua chapter 1 verse 8, it says, "This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you'll have a good success." Mathayo 28:19 hadi 20 inasema, "Enendeni mkawafanye wanafunzi wote kwa mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari." Asanteni.
Amen. Tupigie wanafunzi wetu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kama vile wamesema Mathayo 28, Yesu alisema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Halafu part 2 inasema mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Praise the name of the living God. So watu wanapokuja kwa nyumba ya Mungu wanatakana wafundishwe. Haleluya. Ili wakuwe na msingi ulio imara na waweze kusimama siku zao zote. Amen. Kwa hivyo hiyo ndio mbinu tunatumia kuhakikisha watu wanaokuja hapa wapitie mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunapokuingisha kwa darasa tunapima pia unyenyekevu wako. Praise the name of the living God. Maana ufalme wa Mungu ni wa watu wanyenyekevu. Kwa hivyo tunapokuingisha pale tunataka kuona pia wewe unaweza nyenyekea kiwango gani. Maana kuna watu wengine wanasikia wana kiburi ya maisha na mtu anasikia mimi si wa kufundishwa. Haleluya. Mimi si wa kukaa chini hapo nielekezwe. Na hiyo wakati mwingine inaleta shida ya kufanya watu kutokuwa vizuri katika maisha yao ya kiroho. Praise the name of the living God. Situpigie hawa watu makofi tena kwa sababu ya kukubali kuwa darasani. Na nataka nisome neno katika kitabu cha Wagalatia. Leo tunataka tuwapee mkono wa ushirika kwa sababu wamekubali na wamechagua kuwa sehemu yetu, na maana tumeona neema ya Mungu ambaye Bwana amewajalia ya wokovu, hatuna budi kuwakubali na kuwaunganisha pamoja na kanisa la Bwana, na ili sisi zote tuendelee katika kusudi la Bwana juu ya maisha yetu. Praise the name of the living God. Naomba niwekewe Wagalatia 2 mstari wa 9 kwa Kiswahili. Inasema, tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Praise the name of the living God. Hii ni wakati Paulo aliletwa kwa kanisa na alikuwa tayari ameenda kule nje amehubiri, na akakuja akatoa ushuhuda na akaongea na waliokuwa ndani ya kanisa. Maandiko inasema wale viongozi walipoona neema ya The name of the living God. Na sisi pia tunapitisha watu darasa, tunaona neema ya Mungu iliyo juu yao, ya kwamba wamekubali kuokoka na kumtumainia Mungu pamoja kama sisi, na tunawapea mkono wa ushirika. Haleluya! Ili waunganike na sisi tuwe kitu kimoja, tumtumikie Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So leo nina wanafunzi hawa. So wale tuko na wao hapa ni 13, na wengine nimewaombea wokovu, na hao wengine wote wamejiunga nasi na tunashukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame tuwaombee, alafu tuendelee na itakuwa vizuri. Ningeomba tu wapige magoti wazee wa kanisa na mashemasi waje tuwaombee na itakuwa vizuri. Mnaweza tupiga magoti. Ningeomba kanisa tuinue mikono yetu tuwaelekezee, tuambie Bwana awasaidie wanapokuwa pamoja nasi. Omba tu neno moja kwa ajili yao, ambie Bwana awadumishe, ambie Bwana awalinde, ambie Bwana awafunganishe pamoja nasi tunapounganika na kuwa pamoja na wao kama kanisa. Neema ya Mungu ikafanye kazi pamoja juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa ndugu na dada hawa ambao mchana wa leo tunawapea mkono wa kuume wa ushirika ili wawe sehemu yetu kama kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Matisi. Bwana, tunakushukuru maana tumeona neema yako juu yao, umewaokoa, umewachagua, umewaita katika ufalme kama vile ulivyotuita na ukatuchagua. Na mchana wa leo tunajiunganisha na wao, wawe sehemu yetu na sisi tuwe sehemu yao, na wafanyike baraka na sisi tufanyike baraka kwao katika jina la Yesu. Wadumishe nyumbani mwako Bwana, wasaidie kuendelea kukua na kukujua katika maisha yao. Asante kwa uaminifu wako Bwana, tunawapokea siku ya leo Bwana, uwafunganishe na roho zetu, tuwe watu walio na roho moja na nia moja, tukutumikie pamoja katika jina la Yesu. Tufuatilie ufalme wako wa mbinguni pamoja katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema mpya juu yao wanapokuwa katika nyumba hii Bwana, maisha yao ibadilike, matunda ya Roho Mtakatifu ionekane ndani ya maisha yao. Tunakushukuru Bwana. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuinua mchana wa leo. Wewe ni Mungu ambaye huita watu kutoka maeneo mbalimbali na unawakusanya ili wafanyike watoto wa ufalme wako. Na mchana wa leo tuna ndugu na dada ambao tumeona ukiwaita na umewakusanya pamoja nasi katika nyumba hii ili zote tufanyike wana wa ufalme wako. Bwana, tunawapokea mchana wa leo ndugu na dada hawa waliopiga magoti mbele zetu, maana tumeona neema ya wokovu, tumeona Bwana uzima wako ndani yao, na tunawapea mkono wa ushirika siku ya leo ya kwamba wawe sehemu pamoja nasi katika ufalme huu katika jina la Yesu. Bwana, tunawapokea na tunaomba Bwana baraka zako unapomimina katika nyumba hii itakuwa ikishuka pia kwa maisha yao katika jina la Yesu. Tunaomba ukuu wako watauona katika nyumba hii katika jina la Yesu. Tunawaombea kustawi na kufanikiwa wanapokuwa katika nyumba hii katika jina la Yesu. Bwana, uwaimarishe katika imani na uwaongoze katika njia zako wanapokuwa katika nyumba hii. Tunaomba Bwana neema ya huduma na utumishi ambao umeweka juu ya kila mmoja wao itafanya kazi katika nyumba hii katika jina la Yesu. Utufunganishe pamoja na wao, tuwe na nia moja na roho moja, na tukutumikie kwa pamoja kwa utukufu wa jina lako Bwana. Hata kwa kila cell group ambayo wataenda, Bwana uwaunganishe na walio mahali pale katika jina la Yesu. Asante kwa kutupea wandugu hawa na wadada hawa katika nyumba hii. Tumewapokea mchana wa leo kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Tushangilie Bwana kwa sababu yao. Wanaweza simama. Yes. Sio viongozi wa wasalamie wawakaribishe. Geukieni viongozi wetu hapo, wawasalimu, wawakaribishe. Si tushangilie Bwana wanapowakaribisha. Nitakuwa ninamuita jina na ushirika ambaye anaenda, na wale wa ushirika hiyo wafike wampokee. Viongozi wa ushirika, Emmanuel Juma atakuwa kwa ushirika wa Maranatha. Andrew Wafula, situshangilie Bwana kwa sababu kuja hapa Andrew. Yes. Huyu ni mzee wa dada wetu Florence. Florence yako wapi? Wewe nduke. Kuja.
Huyu unatakana umuhug. Is huggable. Hallelujah. Huyu ndugu tangu tupeleke rorashio na sherehe huyu dada akakuja kanisani. Na tunashukuru Bwana anaendelea kumsaidia. Hallelujah. Is huggable. Wow, wow. Ashangilie. Amen. Watu wa Mount Zion, huyu ni wenu. Mount Zion, huyo ni wenu. Elisha Wandanda. Congratulations. Amen. Huyu ni kijana wa Mzee John. Mzee John, hata wewe kuja ukaribishe huyu kijana. Haleluya. Huyu ni kijana huyu mzee. Alafu watu wa Mount Olive, huyu ni wenu. Njoni mvaishe maua. Karibu sana kwa nyumba ya Bwana. Amen. Congratulations. Amen. Tuko na Ann Nyambura. Ann Nyambura. Congratulations. Makofi mazuri kwa Ann Nyambura. Ni wa ushirika wa Bethel. Haleluya. Tuko na Mildred Tarus. Amen. Karibu sana, congratulations. Amen. Ni wa ushirika wa Neema. Watu wa Neema, huyu ni wenu, huyu ni wenu wa Neema. Kenneth Motai. Kenneth Motai. Shangilieni Bwana kwa sababu ya Kenneth. Na ni wa ushirika wa Mount Zion. Mount Zion, huyu ni wenu. Mount Zion, huyu ni wenu. Kijana, tunataka harusi huko. Haleluya. Tuko na Timothy Ndegwa. Tushangilie Bwana. Amen. Mount Zion. Karibisha huyo Elda pia. Haleluya. Na maisha maua ni wa Mount Zion. Tuko na Ann Muthoni. Huyu anaitwa Mama Kamau. Amen. Amen. Huyu ni wa Bethel. Karibu sana. Ashangiliwe katika jina la Yesu. Tuko na Tali Elizabeth. Tali Elizabeth akaribishwe katika jina la Yesu. Ni wa ushirika ya Bethel. Tuliwaombea wokovu na mume wake. Amen. Karibu sana, congratulations. Tuko na George Waweru, mzee wake. George Waweru. Huyu ni mzee wa huyo. Jana alikuwa amechelewa kubatizwa, akasema pastor usitoke, uningoje mpaka nifike. Haleluya. Nikamngojea mpaka nikambatiza. Amen. Situshangilie Bwana. Ni kazi ya Waweru pia, na tunashukuru Bwana aliokoka na akapea Yesu maisha yake. Amen. Congratulations. Watu wa Bethel, huyo ni wenu. Mercy Bosire. Huyu ni madam. Huyu ni madam wa secondary. Yeah, anafundisha secondary na ni wa ushirika wa Jerusalem. Tushangilie Bwana. Tuko na Mimi na Liaka. Pigia makofi huyu dada. Ushirika wa Bethel. Ndio huyo mwingine. Tuko na mzee anaitwa Haron Wanjala. Haron Wanjala. Tupigie Yesu makofi. Huyu mzee anaitwa Haron Wanjala, anakaa pale St. John, watu wa Judea. Huyu ni wenu, Judea. Huyu ni wenu. Tupigie Yesu makofi kwa sababu ya Haron. Amen. Watu wa Judea wapokee Harun. Amen. Congratulations. Situwapigie makofi mazuri. Situwashangilie kama tumefurahi. Kuna hawa. Amen. Nitauliza washuke hapa chini wakate keki wakiongozwa na Pastor Ann. Washuke chini sasa wakate keki.
Haleluya, Bwana asifiwe. Si kanisa tushangilie Bwana kwa sababu ya kutuletea watu. Amen. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu sana. Pastor, sijui kama kulikuwa na drop out kwa hii darasa. Kulikuwa na drop out.
Hii darasa imefaulu sana.
Sasa si tuwapigie makofi tena. Amen. Wameingia wote na wakamaliza wote. Si huyo ni Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka tupate kukata keki pamoja na hawa na itakuwa ni vizuri. Naomba ya kwamba mkuje tu mnizunguke hapa tukate keki pamoja ya kuwakaribisha hapa.
Unajua wakati wote watu wanaingishwa kwa ushirika kuna kuanga na chakula.
Ndio hiyo sasa.
Chakula ni ya muhimu sana.
Hata tukienda kuoa hiyo boma kunakuwa na chakula ya kuingishwa kwa ngwatanĩro. Haleluya. Kwa hivyo tunaandaga keki ya kuingisha watu kwa ngwatanĩro. Amen. Si tushangilie Bwana wanapokata keki ya ngwatanĩro. Haleluya. Tunataka tugwatanĩre na wao. Watanyosha tu mikono yao.
Amen.
Amen. Tuwashangilie, tuwashangilie. Haleluya. Amen, amen. Karibuni sana katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Na kama vile Mama Kamau amekuwa kiranja wa darasa na amesema this is a place to be. This is a place to be. Karibuni sana, Bwana awabariki. Tuinamishe uso wako tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya mapenzi yako siku ya leo juu ya maisha yetu. Asante kwa kipindi ambacho tumekuwa nacho cha kuwapokea wale ambao wamejiunga pamoja nasi, maana hii ni mapenzi yako ya kwamba utatuongeza na utatupanua katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jumapili tuliongea kuhusu nini? Dangers of not growing spiritually. Praise the name of the living God. Na tukaona ya kwamba watu wakikosa kukua kiroho watakuwa na imani ambayo ni dhaifu. Tukaona watu wakikosa kuwa kiroho watakuwa watu ambao wanayumbayumba, they are not stable katika wokovu wao. Tukaona watu wakikosa kuwa kiroho watakuwa unproductive, hawatakuwa na matunda ambayo Mungu anatarajia katika maisha yao. Tukaona watu wakikosa kukua kiroho wanatawaliwa na umwili sana, umwili unawatawala na inakuwa ni shida hata kufikia uzima wa milele. Tukaona pia watu wakikosa kuwa kiroho wanakuwa vipofu na wasaulifu katika maisha yao. Tukaona pia watu wakikosa kuwa kiroho wanakuwa na shida ya stumbling and falling, wanakwasika kwasika na kuanguka anguka kwa sababu hawakui kiroho. Tumeona pia watu ambao hawakui kiroho, they are vulnerable, wanakuwa ni watu wanaweza shambuliwa na roho ya uongo na kutekwa nyara katika maisha yao ya wokovu. Pia tukaona watu ambao hawakui kiroho hawawezi wakategemewa katika ufalme wa Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Leo nataka kuongea kuhusu signs of not growing spiritually. Ishara zitakazoonyesha wewe haukui kiroho. Kuna ishara ambazo ukiziangalia utajua kama unakuwa ama hukui kiroho. Nataka tusome katika kitabu cha Waibrania 5 kuanzia mstari wa 11. Waibrania 5 kuanzia 11. I want to speak about signs of not growing spiritually. Ni mambo gani ukiona kwa maisha yako utaanza kujua mimi sikui, mimi ninakwama katika maisha yangu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah, you need to know the signs ambazo ukiona zimekushambulia ujue vile utakabiliana nazo na ili uendelee kukua katika maisha yako ya kiroho. Mara nyingi hizi signs zinakujanga baada ya mtu kukaa kanisa kiasi, na anaanza kuingiliwa na haya mambo, na unaona anaanza kuwa stagnant katika imani yake, anaanza kuwa stagnant katika mambo ya Mungu katika maisha yake. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So tusome, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Tuendelee. Kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nyinyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Basi wengine, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Hai, tusome wote. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Praise the name of the living God. Huyu mwandishi alikuwa anaangalia watu ambao walikuwa wameokoka, wameweka imani yao kwa Yesu, na baada ya muda akaona watu hawa hawaendelei, Hawakui vile wanatarajiwa kukua. Amen. Na anasema kufikia sasa baadhi yenu mnatakana kuwa walimu, lakini kwa sababu mliacha kukua, bado mnataka kufundishwa na kuongozwa katika mambo ya kitoto ya kiroho. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mwandishi anasikitika kwa sababu ya kuwa na washiriki kama hawa, eh? Na anasema nyinyi mmekuwa hamuwezi hata kupambanua mema na mabaya, maana hamjajua sana neno la haki. Praise the name of the living God. Tunahitaji kugrow katika maisha yetu ya kiroho. Kuna mambo miaka ikiendelea unatakana uwe na uwezo wa kukabiliana nayo kwa sababu umeendelea kukua katika maisha yako ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu nikutajie mambo ambayo ukiona uko nayo ujue wewe haukui. Number one, lack of interest in spiritual practices. Lack of interest in spiritual practices. Kukosa tamaa katika mambo ya kiroho. Lack of interest. Hauna interest katika spiritual practices. Eh? Unasikia hauna haja na kuenda ushirika, unasikia hauna haja na kuenda maombi, unasikia hauna haja ya kuenda revival. Haleluya! Hizo zinaitwa spiritual practices ambazo tunafanya ili kuona tunakuwa katika maisha yetu ya rohoni. Haleluya! Tuna watu wengi wamepoteza interest na mambo ya kiroho. Anaweza kuwa na bidii ya kwenda chama, anaweza kuwa na bidii ya kwenda Muganda, anaweza kuwa na bidii ya kwenda Rorashio, anaweza kuwa na bidii ya kwenda kutembea, lakini ikifika kwa mambo ya kiroho hana interest. Haleluya! Hey, haleluya! Si ati hana time, hana interest. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Lack of interest in spiritual practices. Eh? Kuna watu wengine walikuwa na bidii ya kuomba, lakini leo waliacha. Amen. Kuna wengine tulikuwa na bidii ya kwenda ushirika, lakini leo wengine waliacha. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia jirani muulize, bado uko na interest ya mambo ya kiroho ama uliacha? Haleluya. Ungesikia kuna mkutano haungetaka kukosa. Amen. Praise the name of the living God. Lakini leo unakosa na hauna shida, hata ikusumbui. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Lack of interest in spiritual practices ni ishara moja ya kwamba you are not growing. Amen. Umeanza kuwa stagnant katika maisha yako ya rohoni. Haleluya. Namba 2, jambo la pili, ignoring God's word. Ignoring God's word. Kupuuza neno la Mungu. Eh? Hautaki kuambiwa neno la Mungu linasema, unasema nyinyi wachaneni na mimi. Amen. Ya, unataka kupuuza, hautaki kuthamini neno la Mungu. Masuala yako yote hauna nafasi ya kuangalia neno la Mungu linasemaje kuhusu mambo haya na mambo haya katika maisha yangu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu they ignore the word of God. Wanaweza sikiza marafiki, wanaweza sikiza social media, lakini kwa neno la Mungu hawana haja nayo. Amen. Hata nimekutana na watu wananiambia, "Pastor, usiniambie Biblia inasema. Pastor, usiniambie Biblia inasema." Yaani they don't want the word. Amen. Maana wakati mwingine watu wanaona ni kama neno linawafinyilia. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. When you start ignoring the word of God, hauna haja nayo kwa maisha yako. Hauna haja nayo kwa mambo yale unafanya kwa maisha yako. You are now stagnant. Unakuwa stagnant katika spiritual growth yako. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Watu hao wanaambiwa mumekuwa wavivu wa kusikia. Eh? Watu ambao hawakutaka neno la Bwana, lakini wako kanisani, eh? Wana ignore the word of God. Hawana time na neno la Mungu, hawana haja na neno la Bwana. Praise the name of the living God. Hiyo ni ishara moja ya kwamba uko unakwama katika maisha yako ya rohoni. Amen. Mchana yako yote kama unashinda bila kuangalia neno la Bwana, wewe uko unakwama. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunaweza shinda kwa social media na huwezi soma neno hata kidogo. Huwezi angalia hata Biblia kwa simu Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani muulize, do you have a scripture ya wiki yenye imepita ama ni masiasa imejaa kwa kichwa? Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, be comfortable with your own habits and patterns. Be comfortable with your own habits and patterns. Kuridhika na tabia zako na mienendo yako ya zamani. Amen. Wakati unaridhika, unakuwa comfortable na uongo, unakuwa comfortable na ujanja, unakuwa comfortable na roho ya kusumbua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. You are not growing spiritually. Hallelujah. Hey, hallelujah. Watu ambao wana grow spiritually, they are not comfortable na mambo yale ambayo ni ya zamani, mambo yale ambayo wanajua inatakana iondoke kwa maisha yao. They are not comfortable. Hallelujah. Lakini tuna watu kwa kanisa ambao they are comfortable. Hata wakiongea uongo, it does not bother them. Amen. Hata wakitukanana, it does not bother them. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mimi najikutaka wakati mwingine nimeongea vibaya, lakini huwa inanisumbua sana. Amen. Na nasikia sina amani. Hata saa ingine ni mke wangu namuongelesha tu vibaya, nasikia na sasa sina, nimefanya nini? I'm not comfortable. Amen. Maana ninajua hivyo sivyo ninatakana kufanya. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hebu angalia jirani muulize, are you comfortable with your own habits and the patterns? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ulipenda gambling, bado umeokoka, unaishi kwa gambling. Amen. Ulipenda kukaa na watu ambao wajui Mungu, bado umeokoka, hawa tu ndio bado unashikana na wao sana. You will not grow spiritually. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine tukijiweka sana pale na unakuwa comfortable na ndio ulikuwa unafanya, itakuzuia kugrow. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana asifiwe. Their own habits and patterns lazima ziondoke kwa maisha yako. Amen. Ukiwa comfortable nazo, you will not grow spiritually. Amen. Na ukiona uko comfortable na mambo ya zamani, tabia za zamani ambazo kweli kweli umefundishwa neno na unajua sio mapenzi ya Bwana, nataka kuambia you are stagnant. You are not growing spiritually. Unajua Judas Yesu alimuita, lakini ni kama alipenda pesa za bure sana hata kabla hajaokoka. Haleluya. So wakati aliitwa na Yesu akapewa nafasi ya kuwa treasurer, alichukua pesa ya Yesu ya huduma. Eh? Alijifaidisha na pesa za Yesu za huduma. Eh? Na hiyo tabia yake hiyo mwishowe ilimletea mauti. Amen. Praise the name of the living God. Wakati unaishi na tabia zako za zamani na unaridhika kuwa nazo, mwisho utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo linaonyesha unakwama kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Number 4, difficulty in accepting correction. Ikiwa wewe ni mtu ambaye hauwezi rekebishwa, hauwezi onywa, hauwezi ambiwa dada, vile unafanya sio vizuri, nataka nikwambie umekuwa stagnant. Na tuna watu kama hawa, hawataki kurekebishwa, hawataki kuonywa, hawataki kuambiwa vile wanafanya ni mbaya. Mpendwa, umekuwa stagnant. Amen. And you are not growing spiritually and you will not be productive. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba ya Mungu lazima uonywe, lazima urekebishwe, lazima ukemewe. Amen. Saa ingine nitakukuta one on one na nikwambie ndugu, vile unafanya si poa. Haleluya. Mambo yale unajihusisha naye sio mzuri. Saa ingine nitahubiri tu kwa mahubiri. Amen. Nikurekebishe, nikuonye. Praise the name of the living God. Na ukiona una ugumu wa kuonywa na kurekebishwa, ujue maisha yako ya kiroho inaanza kukwama. You are not growing. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo linaonyesha unakwama kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe. Negative relationships. Wakati unakuwa na mahusiano ambaye Hayafai, mahusiano ambayo sio mazuri, eh? Unatembea na watu ambao hawana sifa njema, hawa ndio part of your life. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa negative relationships, na ndio maandiko inasema tusifunganishwe nira na wasioamini kwa njia isiyofaa. Amen. Maana itakuzuia kukua kiroho. Ukitembea na watu ambao kama hii chama ya kiama kiama, hawa ndio marafiki yako, hawa ndio unashinda na wao, maneno yao ndio unasikiza sana, you will not grow spiritually. Amen. Mambo yako ya kiroho itakatika. Na tumeona hii, wale watu wameenda kujishikanisha na hiyo vitu, mambo yao ya kiroho inakatika. Amen. Praise the name of the living God. Inaitwa negative relationships. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahusiano hautakani kukubalia katika maisha yako. Kuna watu, maandiko yanasema katika Yohana wa pili. Hebu tufungulie Yohana wa tatu, not wa pili, wa tatu. First, second, third John. Allow me to read this. Kuna watu tunaonekana kujitenga na wao. Ikiwa hawa ndio watakuwa part of your life, hawa ndio unashinda na wao, hawa ndio unakaa na wao, mpendwa, mambo yako ya kiroho itakwama. Amen. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Yeah, hauwezi kuwa mama umeokoka unashinda na wamama washerati, unakaa na wao wamama malaya, ati hao ndio marafiki yako kila wakati, kila mahali. Utakwama kiroho. Amen. Hauwezi endelea. You will not grow. Kuna mahusiano lazima tuondoe tunapookoka. Amen. Kama tunataka kukua kiroho, kuna watu lazima tujitenge na wao. Amen. Kuna ma relationship lazima tuachane nayo. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Negative relationships. Ukiona mpendwa unaishi na watu ile negative, yani iko kinyume na imani yako, hiyo ndio tunasema negative. It is against your faith. It is against the belief that you have. You will not grow spiritually. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Mungu aliambia Waisraeli, mkienda kwa nchi hiyo msishikane na hiyo watu, maana mambo yenu ya kiroho itafanya nini? Itakwama. Na unajua ilikwama, maana walienda mpaka wakaitamani, wakaoana. Mungu akasema, he, mahali imefika, hamwezi tembea na mimi. Amen. Maana mmeshikana na watu ambao sikutaka mshikane na wao. Hii ni ukweli na ni principle ya Biblia. Kuna watu kwa maisha yako wanaonekana tu ni salamu ya Mungu peke yake. Amen. Salamu ya nani? Ya Mungu. Lakini kutembea, kushinda na wao, kufanya biashara na wao, kuhusiana na wao, maisha yako ya kiroho haitaendelea. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Second John verse, tuanzie verse 9. Hapa kuna neno tu. Verse 9 ile inataka kuzima. Inasema nini? Tuweke kwa Kiingereza please. Just weka kwa Kiingereza, weka kwa Kiingereza. Kila apitaye cheo hiyo inaweza kukosa kueleweka, lakini Kiingereza inasema vizuri. Tusome? Hai, tusome. Anyone who runs ahead and does not continue in the teaching of Christ does not have God. Whoever continues in the teaching has both the Father and the Son. Tuendelee. If anyone comes to you and does not bring this teaching, do not take him into your house or welcome him. Amen. Sasa leo ukikaa na watu ambao wana mafundisho mapotofu, you are living with negative people and will not grow spiritually. Anasema kuna watu hata kuwakaribisha kwa nyumba yako usiwakaribishe, maana watakuaffect. Praise the name of the living God. Kuna siku Jehoshaphat alienda kufanya ushirika na Ahab. Ahab was an evil king na Jehoshaphat was a God-fearing king. Praise the name of the living God. Na unajua kwa nini walifanya ushirika? Walikuwa wakwe, walikuwa wakwe. Amen. So aliona huyu ni baba mkwe. Sasa ni nini? Si tunaweza shikana. Eh? Wakaenda wakaunda mameli. Unajua hizo mameli Sababu Mungu hakupendezwa na ushirika huu. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie, ondoa negative relationships katika maisha yako. Haleluya. Hey, haleluya. Yeah, kuna watu tu tunawasalamia salamu ya Mungu. Kama ni kuwauzia tunawauzia waende zao. Haleluya. But that making relationship maka mnakuwa nini? Maisha yako ya kiroho itakwama. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo linafanya kuonesha mtu hakui kiroho ni lack of joy and hope in God. Yaani unakosa furaha na matumaini katika mambo ya Mungu. Unaona ni kana kwamba hii mambo siyo ya faida. Unaona ni kana kwamba hii mambo ni ya kunichokesha. Unaona ni kana kwamba hii mambo ni mizigo nimewekelewa. Amen. Kuna watu hawana furaha ya kukuja kanisani, hawana furaha ya kutoa, hawana matumaini katika kumtumikia Bwana. Wanaona ni kama tunapoteza. Amen. Lakini kwa maana hawataki kuondoa waonekane hawa ni wanakaa tu. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoteza matumaini na furaha katika mambo ya Mungu, ni ishara ya kwamba umeanza kukwama katika maisha yako ya kiroho. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Lazima tushinde mambo haya. Lazima tuondoke katika mambo haya na tuweze kukua kiroho. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ni lack of love and compassion. Haya ni mambo signs za kuonyesha unakuwa stagnant. Unakosa upendo na watu wengine, unakosa huruma kwa watu wengine, unaona hauhurumii watu, haupendi watu. Hii ni kuonyesha ya kwamba umekwama, kwa sababu watu ambao wanakuwa kiroho wanaendelea kuongezeka katika upendo, wanaendelea kuongezeka katika huruma katika maisha yao. Praise the name of the living God. Lakini ukikwama, upendo inaondoka, huruma inaondoka, unakuwa tu mtu tu ambaye haendelei kiroho. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema mambo ngapi? Mambo ngapi? Saba. Number one. Number one, lack of interest in spiritual practices. Unakosa ladha na mambo ya Mungu. Mambo ya yani ile practices za kiroho. Unajua kuna practice kama kuomba, kama kuja kanisa, kama kuenda ushirika, kama kutoa ushuhuda. Hizo ni practices za kiroho. Amen. Lakini unakosa interest. Mimi naona hata tunaenda kuambia watu, mpaka unalazimisha watu watoe ushuhuda. Yaani mtu ana interest. Hata ukimlazimisha anasimama tu anatoa, ni kama mtu mwenye hata hana ushuhuda. Bwana asifiwe wapendwa. Kiongozi amesema nitoe ushuhuda. Mpaka unashinda sasa, huyu kweli, huyu nini mbaya? Hallelujah. Praise the name of the living God. Yeah. So lack of interest. Number two tumesema ignoring God word. Unapopuuza neno la Mungu kwa maisha yako, hautaki kujua neno la Mungu linasema nini, hautaki kujua neno la Mungu linasemaje juu ya mambo haya. Nimekwambia mimi nimekuwa na watu mpaka mtu ananiambia, "Pastor, usiniambie Biblia inasema." Especially cases za ndoa. Naambiwa, "Pastor, usiseme Biblia inasema." Mahali imefika, wachana na Biblia. Wachana na Biblia. Hallelujah. But that's not the will of God. Biblia ndio the final authority ya all conduct and behavior of a Christian. Amen. It's the final authority of all conduct and behavior of a Christian. Hallelujah. Kwa hivyo inatakikana kila mahali tukuate Biblia. Amen. Kufika kwa biashara tukwambie Biblia inasema hivi kuhusu biashara. Usikuwe na ratili mbili ya kununua na ya kuuza. Ni Bible. Alafu unaniambia, "Pastor, wachana na Bible. Wewe unajua vile uchumi inachukua. Wachana na Bible wewe na wewe. Lakini na Bible. Pastor, hapa sio kwa kanisa." Ah! Ukipuuza neno la Mungu, you will not grow spiritually. You are stagnant. Amen. Na wakati haukui kiroho, kuna hatari hata ya kutoingia katika uzima wa milele. Praise the name of the living God.
Nimekuamini wewe ni Yesu na Bwana Mwokozi. Sasa hata nani atakuongoza? Maana hata si hatungekuwa. Lakini kuna shughuli Mungu anafanya na maisha yako ndio uqualify. Amen. Mwisho wa siku uqualify kuingia katika uzima wa milele. Praise the name of the living God. Kuaminiwa uzima wa milele ni jambo lingine, kuingia ni jambo lingine. Waisraeli waliambiwa Kanani, lakini kuingia Kanani kulikuwa na kazi ya kufanyika. Praise the name of the living God. Walitakana wa grow mpaka washinde Umisri ndani yao, na ndio Mungu aliwapitisha jangwani miaka 40 wa overcome Umisri. Lakini unajua nini? Umisri ulikosa kushindwa, uliwatawala mpaka kwa malango ya kuingia Kanani. Haleluya! Umisri uliwatawala mpaka kwa malango, wakaona na Kanani ni ile, but they never entered it. Praise the name of the living God. Kwa sababu hawakugrow kama vile Mungu alitaka. Namba 3 tumesema nini? Namba 3 tumesema difficult in accepting or comfortable in all habits and patterns. Unatosheka na unaridhika na tabia zako ambazo sio mzuri. Na mimi nimekuwa na watu hapa kanisani, unaona na unaona huyo mtu ameridhika. Maana hata hana ile bidii. Haleluya. Haleluya. Kuna watu hata hapa kwa church ni watukanaji hodari. Jambo lingine tumesema ni nini? Difficult in accepting correction. Watu ambao hawataki kuonywa, hawataki kurekebishwa, hawataki kuambiwa mpendo, hiyo sio njia. Watu hawa mambo ya kukua kiroho itakwama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kurekebishwa, kuonywa, na sio na pastor tu, hata na mshiriki yoyote. Amen. Akwambie dada, please, vile umeongea sio vizuri. Maandiko inasema tuonyane. Hata sio pastor peke yake, tuonyane. Amen. Maana siku ya Bwana inafanya nini? Inakaribia. Praise the name of the living God. Ukiona wewe ni mgumu kwa kuonywa, eh? Mpaka unauliza mtu kwani wewe ni pastor? Unaniulizia nini? Wewe ni pastor? Anza kujua wewe kukua kiroho imeanza kukwama, hauendi mahali. Praise the name of the living God. Hautaki kuuliza mtu kama ni pastor. Utakalo sema wow, dada, asante kwa kunisaidia. Na uniombee. Na uniombee. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuonyana. Tunataka kurekebishana. Na ukiona wewe umefika kiwango hauwezi rekebishwa, just understand haukui kiroho. Hallelujah. Hauendelee. Praise the name of the living God. Jambo lingine tumesema ni gani? Negative relationships. Wakati unahusiana na watu ambao wako kinyume na mambo ya Mungu, wako kinyume na mambo ya mbinguni, na hawa ndio part of your life. Wapendwa, hata kama wanakupea pesa, wakae na pesa yao. Haleluya! Wakae na pesa yao. Amen. Kuliko upoteze uzima wa milele, kuliko upoteze uhusiano wako na Mungu. Haleluya! Wakae na msaada wao. Praise the name of the living God. Maana Mungu ana njia nyingi za kuleta msaada katika maisha yako. Ana njia nyingi sana. Haleluya! Sio lazima ushikane na watu wanachukia Mungu, wanatukana Mungu. Anasema pastor, sinanga ubaya, hawa ni marafiki. Hakuna. Those people will hinder your spiritual growth. And God is not pleased with that. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Negative relationship. Unakutana na watu wa cultism na hawa ndio marafiki wako. People that are cult. Ile mafundisho wanafundisha ni na unakaa anakupanda hiyo mbegu pole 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 pole, unaharibika, unakosa kukua kiroho. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine tumesema lack of joy and hope in God. Amen. Hauna furaha tena na Mungu. Yaani gĩkeno kĩa Ngai gĩtirĩ thĩinĩ waku. Unasikia una furaha na Mungu. Amen. Unakuja tu maana hutaki maswali mingi, lakini the joy ya Mungu hauna, matumaini kwa mambo ya Mungu hauna. Hata unaifanya tu hivi ufanye tu, maana you don't have hope. Hata hujui kama vile wanasema tutapata baraka wapi. Bwana asifiwe. Unafanya tu kazi ya Mungu, unafanya fanya tu hivi. Na maandiko yanasema ole wao, ole wao, Haleluya. Hey, haleluya. Mungu anataka tunakuwa na joy, furaha. Ukijua umeokoka. Mwimbaji amesema ninafurahi nimeokoka. Na dhambi zangu zimeondoka. Yaani unakuwa na furaha ukisikia ni Jumapili, you feel good. Amen. Kuna watu wako hapa lakini hawakusikia vizuri ni Jumapili. Wanauza kwa ni sana. Kwanza iko mchana. Afadhali ingekuwa Monday. Yaani you don't have joy. Tunaposema tunatolea Mungu, hauna furaha ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mambo yako ya kiroho uanze kujua sio mazuri. Praise the name of the living God. Na ya mwisho tumesema lack of love and Wakristo wazuri ni walioja. Una maandiko yanasema Yesu alipoona umati umetawanyika akawahurumia. Amen. Na akauliza Petro, mna nini? Petro hakuwa amekuwa kiroho. Aliambia Yesu, hii watu tuma waende wakanunue vitu yao. Wanawezaje kuja kutusumbua? Hatuna bajeti yao. Nemathie. Na hata hapa nimeona kuna watu wengine hawana huruma. Haleluya. Unaona tu mtu amekuja hapa na shida na anashughulikiwa. Bwana asifiwe. Unataka unakuwa na huruma saa nyingine na watu. Haleluya. Haleluya. Have compassion. Hurumia watu. Maandiko yanasema tuhurumie wengine na wengine tukiweza tuwaokoe. Amen. Kutoka kwa hizo hali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alihurumia watu akauliza kuna nini ya kupewa? Petro akasema hii watu watumwa wakanunue. Baadaye wakaleta ripoti wakasema kuna kakijana hapa kana mikate tano na samaki wawili. Yesu akasema watu wakae chini. Watu wakae chini. Kuwahurumia, aliwahurumia. Siku tatu wamemfuata. 3 days hawajakula, hawajakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Na leo tuna Wakristo hawana huruma. Hata maid yako hauhurumii yeye. Umemfanya kama punda. Hii baada ya hii, hii baada ya hii, hii baada ya hii. Hata ukisema naumwa na mgongo unamwambia acha ujinga. Hata ukikuta tu amekalia sofa set yako umeanza kumfuata na maneno. Wewe wewe wewe. Tuacha naye aweke miguu tu kwa hiyo sofa. Aigue sofa set sikaraga atie. Ndio hata siku ile kuma. Mungu awabariki. Simameni tu. Bwana asifiwe. Tuwe na huruma. Tuwe na huruma. Tuwe na upendo na tutaendelea kukua kiroho. Amen. Inua mikono mwambie Bwana nisaidie. Kama kuna mambo inazuia niendelee kiroho, nisaidie kuyaona na kuyaondoa katika jina la Yesu. Ambie Bwana kupe neema ya kuondoa mambo yanayokuzuia kukua kiroho katika jina la Yesu. Inua tu mikono, kila mmoja wetu kuna jambo linaweza kuwa limezidi kuwa kikwazo ya maisha yako ya kiroho, hauendelei, umepoteza furaha na matumaini katika mambo ya Mungu, umepoteza huruma na kuwarehemu watu wengine, umepoteza mpendwa ile hali yako ya kupigana na utu wako wa kale, bado unafurahia na unashikamana. Ambia Bwana, nipe neema, nipe neema katika jina la Yesu, ili nikaweze kukua kiroho kwa utukufu wa jina lako Bwana wa mabwana, maana wewe uliyeniita ni mwaminifu. Ninaomba neema nikuwe kiroho, yale mambo yanaonesha siendelei, Bwana nisaidie kuyaondoa, nisaidie kupigana na utu wangu wa kale, nisaidie kutoshikamana na mahusiano yaliyo kinyume na wewe Bwana, nisaidie my God ya kwamba nisipuuze neno lako katika maisha yangu katika jina la Yesu. Nisaidie niendelee kuwa na shauku na tamaa ya mambo ya rohoni katika jina la Yesu, na ili nikaweze kuendelea kukua, nikaweze kuendelea kuimarika katika